Mimi naitwa Newin, ni mdogo wake na Hawa, ni mdogo wake wa mwisho.
Mm. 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 Kwa maana kwamba Hawa ni mkubwa, wewe ni mdogo.
Ndio, yeye ni mkubwa, mi mdogo.
Mm. Sawa. Kwa taarifa hizi za msiba mpaka muda huu, kama familia, kipi ambacho kipo? Kama una lolote ambalo umeshalipanga kama familia, unaweza kutujuza.
Hatujapanga chochote, na hata kama amepanga basi mi sijapata taarifa.
Mm.
Bado hawajapanga chochote.
Mm.
Wamesema tu nimepigiwa tu simu, wamesema kwamba mwili utafika tarehe 18.
Mm. Wewe binafsi taarifa hii ya msiba ulipokea ukiwa upo wapi hasa?
Msiba naipokea nikiwa live, niko Insta, nani TikTok. Nilikuwa naongelea mambo ya bidhaa zangu mimi, ndo nilikuwa napata hiyo taarifa.
Mm. Mm. Kwa maana kwamba ilikuwa imepostiwa au na ulikuwa upo live na mgonjwa?
No, mimi nilikuwa tu live peke yangu, mimi kama mimi nilikuwa naongelea biashara zangu.
Mm. Nani sasa ambaye alikwambia kama mdogo wako dada yako amefariki?
Dadangu alinipigia simu. Akaniambia kwamba nasikia Hawa amefariki.
Mm.
Mimi nikacheka tu nikajua matani, nikamwambia wewe haiwezekani bwana. Mimi ningekuwa nishakupigia.
Mm.
Nikaona anakuwa serious sana, ndio ikabidi nipige simu sasa India kule.
Mm.
Nilivyopiga simu
Mm.
akapokea, lakini nikawa nataka ni video call, so nikabidi kukata nikapiga tena as video.
Mm.
Nilivyomuona tu, maana anashindwa kuongea, kwa anashindwa kuongea, kwa hiyo nilivyomuona tu na mimi nikawa nimejua.
Mm.
Nimejiongeza.
Lakini mara mwisho nakumbuka uliongea naye muda gani ama lini na uliongea naye nini hasa?
Mara mwisho nimeongea naye jana usiku. Ilikuwa saa 8 usiku.
Mm.
Na tulikuwa tunaongea tu mambo hivi hivi, yani mambo yetu tu.
Mm.
Yeye alikuwa anaendelea vizuri, isipokuwa tumbo lake tu ndio lilikuwa lina hitilafu kidogo.
Mm. Nafahamu ni ndugu yako, bila shaka utamkumbuka kwa mengi sana. Kipi ambacho unahisi ni special ambacho ukikaa ukiwaza sema kweli msiba umenifika?
Alikuwa ni mama wa watoto wangu. Mimi watoto wangu wote wawili wamenyonya kwake. Mimi sijanyonyesha mtoto wangu hata mmoja.
Mm.
Yeye ndo aliowanyonyesha.
Mm.
Na yeye, yani yeye ndo alikuwa ni mama. Yani mimi watoto wangu wananijua mimi kama mama mdogo.
Mm. Bila shaka watoto ni wakubwa hadi muda huu.
Mmoja yule pale, mwingine ndo anatimiza mwaka tarehe 21 mwezi huu.
Mm. Pole kwa msiba.
Nashukuru.
Labda cha kuongezea hapo, pengine labda kwenye msiba kuna kitu chochote ambacho ulishai kuzungumza naye ambacho let's say kama ndo cha mara ya mwisho au last ya kufanya naye kitu chake, yani kufanya kitu ambacho ulifanya naye mara ya mwisho mpaka tukio likatokea, nikiwa na maana kwamba hamna chochote ambacho ulishai kuzungumza naye, maybe neno la mwisho au kabla ya tukio ambalo limetokea mpaka mauti akamfika.
Nilizungumza naye juzi kuhusu kuna ndugu yangu naye ameshafariki anaitwa Shushu. Ndo alikuwa anamuongelea huyo. Akawa ananihadithia tu jinsi alivyokuwa amekufa, maana yeye ndo alikuwa naye. Akawa ananiambia ninaogopa na mimi siku yangu ikifika sijui nitakufaje, sijui. Watu tunacheka, ananiambia bana wewe haufi leo wala kesho. Nikamwambia lakini nikifa mdogo wangu utalia. Wengi watalia lakini wewe utalia sana. Yaani wewe utalia wewe. Basi akawa tu ananiambia hivyo.
Mm.
Pengine kwako wewe ilikuwa ni mtu wa aina gani mpaka ikakufeel bad mpaka sasa hivi unaumia katika hali kama hii ambayo tunakuona? Kwako ilikuwa ni mtu wa aina gani na unamkumbuka kwa kipi sana ambacho ukifikiria unajua ni moja kati ya moment ambayo hautoisahau mpaka sasa hivi?
Yaani yeye alikuwa ni kila kitu kwangu. Kila kitu yani. Yaani alikuwa ni kila kitu. Yaani sijui hata niseme, yaani siwezi, yaani she was my everything. Everything.
Tunafahamu kuna taratibu nyingi za kusafirisha mwili wa marehemu ambaye amefariki nchi ya Tanzania. Labda utaratibu mpaka sasa hivi kwa kule India upoje? Taratibu ziko sawa kwa ajili ya kumsafirisha?
Bado anaendelea, utaratibu bado unaendelea.
Ataletwa hapa, mwili utafika tarehe 18.
Utafika tarehe 18. Na ratiba ya mazishi.
Saa 7 mchana. Hapo sasa ndo sijajua, naona mjomba wangu ndo kafika hapo, kwa hiyo ndo atapanga kila kitu.
Yeah.
Kwa
Ulisema yeye aliwanyonyesha watoto wako. Kwa upande wake yeye vipi, labda watoto amewaacha labda wangapi au anaye mtoto?
Yeye watoto wake wa kuzaa, alikuwa amebahatika kuzaa mtoto mmoja wa kike, yuko form 4 mwaka huu. Alikuwa na mtoto mmoja.
Ana mtoto mmoja. Basi poleni sana.
Asante.
Ilikuwa kwa ajili ya fistula ambayo ndio ilikuwa inazungumzika, alikuwa na ugonjwa huo.
Kwa mujibu wa mwanzo, lakini alivyoenda kule, alivyofika India baada ya kumfanyia vipimo na waligundua kwamba, yani sasa sijajua ni hiyo ndo kugundua kwamba utumbo wake ule mnene ndo ulikuwa umeparalyze, yani ulikuwa haufanyi kazi, kitu ambacho kwa kinasababisha sasa utumbo unakuwa unaoza, kwa sababu hata choo alikuwa apate, alikuwa anakaa saa nyingine miezi 3, miezi 4 hivyo ndo anapata choo tena kwa shida.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wanasema sababu ya Hawa kuumwa, alibeba ujauzito, akajifungua kwa operation na baada ya hapo baada ya ule operation ndio ikawa chanzo hasa cha yeye kuumwa mpaka umauti unamkuta. Kuna ukweli hapo?
Hapana, kwa sababu mtoto wa Hawa na sasa hivi yuko form 4. Na maana ungeangalia ni muda mrefu, na Hawa kaumwa tu miaka 8 na mtoto wake sasa hivi yuko form 4. Kwa hiyo hapana, yeye alizaaga tu mtoto wake vizuri na mtoto msichana tu mkubwa yuko form 4 sasa hivi.
Okay. Okay. Sawa. Tungependa sasa tufahamu, unakumbuka mara ya mwisho ulienda mpaka India, ulifunga safari ukaenda kule. Hali ya Hawa ambayo ulimkuta nayo na ile ambayo ilitoka nayo hapa nyumbani Tanzania ilikuwaje?
Hawa kwa kweli nilivyofika hali yake alikuwa anaendelea vizuri sana, na akaniambia katika hali kipindi chote tumehangaika, sasa hivi Daimeda nimetoboa. Mungu amenipa tena nafasi na kama yani kufa sifi tena. Basi tulikuwa tunaongea na nikawa najaribu sana kumdadisi kwamba unaona kuna utofauti wote toka ulivyofanya operation zile zote, na yeye akasema kuna utofauti mkubwa mkubwa. Hii Mungu ametufanyia, anasema Mungu ametupenda, hii Mungu ametupendelea.
Okay. Na kipindi ambacho ulikuwa ukizungumza naye alikuwa kwenye hali gani? Labda alionyesha ule uafueni labda?
No, alikuwa kwenye hali nzuri, alipendeza sana mpaka nilikuwa namwambia yani unapendeza. Nikamwambia hivi wewe weupe wa India? Ananiambia hamna, tunaona hata mimi sipaki mafuta. Wewe mwenyewe ndio umekuja hapa unaniambia baki paka mafuta hata miguuni, lakini sipaki mafuta, sipaki chochote. Kwa hiyo yani alikuwa tu amekuwa mrembo sana. Mimi nimeenda nikasema nikawa namtania, nikamwambia ukifika tu pale airport ya Dar es Salaam unakutana na maua na pete pale ya uchumba. Akawa anacheka. Tukawa tunataniana tunacheka. Na alikuwa anaendelea vizuri kwa sababu tulikuwa sasa tunaweka muziki, tunaimba, tunacheza, tunakumbuka nyumbani.
Okay.
Yani ilikuwaga yani sio mtu ambaye kwamba useme kwamba huyu umauti utamkuta muda wote.
Ndio. Okay.